Wa Kajiado hamjambo? Enda saba. Enda saba poki. Muriega. Tusalimiane kwa mkono, asante sana. Mimi sitachukua muda wenu kwa sababu kama Katoo amesema ni wakati wa take away. Sasa naona mnaona nawachokesha, lakini sawa tu. Najua kuna mambo hawezi kushindana nayo ama namna gani? Na najua mko na njaa. Na najua hiyo sababu hata mimi niko na njaa. So our incoming deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua, governor wetu Governor Katoo, waheshimiwa wetu Peris, Mheshimiwa Mary Senator, Mheshimiwa Sunkuya, Mheshimiwa Ngogoyo, Mheshimiwa Teya, na waheshimiwa wote. Lakini tuwatie hapo kwa sababu tulisema leo sio siku yao, sio siku yetu, ni yenu, si ndio? Mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Kama hii Kenya tungekuwa hiyo miaka yote tunakaa chini namna hii, hata kama ni mara moja kwa mwaka, na kutekeleza ile maneno mnatuambia, tungekuwa wapi? Si tungekuwa mbali sana. Hata kama ni nusu ya ile maneno ambayo tumeongea leo, kama tungeweza kuhakikisha hiyo maneno tumeimplement, tungekuwa mbali sana. Na unajua wamama, wacha niwaambie, hata mtu akikuja kuoa msichana yako, utaangalia kama huo mtu anaoa msichana yako ni mtu ambaye anaweza kutimiza ile maneno mnaagana naye, si ni kweli? Ama sorry, hapa watoto sio wamama, ama ni aje wazee? Unajua sasa lazima hii Kenya ni kubwa, lazima tuende tukijifunza hii maneno yote. So nataka kuhakikishia kwamba timu yetu na sana sana makamu wa rais William Ruto ni mtu ambaye mkiagana kitu, enda ulale na utakwate kung'orota, na ung'orote, uvurute blanketi na ung'orote, because he is a man of his word. Na ninaumia mimi hapa namfuata kila wakati kama kivuli. Na unajua wengine, si mnajua mimi ndio mbunge wa Uhuru Kenyatta na niko hapa because I respect a man who keeps his word. So hata hiyo maneno yote mmesema, vile Katoo amesema, tutakuja tusaini charter, ile mkataba. Na unajua ukisaini kitu na mtu ambaye anaweka ahadi zake, unajua unaweza kwenda kulala na usahau hiyo maneno na uwasimu umefanyika. Na Mheshimiwa Gavana Katoo, nikuambie, unajua mimi nilipatiwa kazi nisaidiane na huyu Rigathi mambo ya kuangalia mambo ya uchumi. Sio mwaka moja na sio peke yako. Sisi kama Kenya Kwanza tutarudi hapa hapa kila miezi 6 kuangalia hiyo kitabu ambayo tumefanya sahihi, tumetimiza ama hatujatimiza. So kabla ya mwaka hii iishe, tutarudi hapa hapa tuseme tumeanza ama hatujaanza. Hey, hii tumeweza, hii hatujaweza. So sio ile maneno ambayo tunaweka sahihi halafu inakaa katika maofisi ya serikali. Sisi ni timu ambayo we mean what we say and we say what we mean. Hiyo ndio tofauti yetu. Kwa hivyo tutarudi hapa hapa hapa. Hata ningetaka msibadilishe hata venue, tukuje hapa ndio mtukubuje. Mugatwira haha no mwatwirire. Si ndio? Kwa hivyo tukue watu wa kuaminiana na watu wa kuaminika. Jambo la pili, ni washukuru viongozi hapa. Sana sana nimeguswa na kwanza viongozi ambao kura haikufika na lakini wakachagua kukaa hapa kwa hii timu. Sababu hata kama kuna matatizo mbinguni, option ni kwenda kwa shetani. Si afadhali kukaa huko mbinguni tukang'ang'ana na hizo mashida. So mimi nimefurahi sana. Na hata nikirudi huko kwetu, wale watu walienda mchujo ya UDA, wakahama, nitawaambia wakuje Kajiado. Rafiki yangu Meja ako hapo. Rafiki yangu Peris ako hapa. Mpayeye ako hapa. Teya ako hapa. Does it mean that they are lesser leaders? Wamekupunguka. Wamekuwa viongozi kidogo sababu wamekubali.
Wamekuwa viongozi wakubwa zaidi na asante sana. Na mimi napenda hii kaunti sana. Tulikuwa hapa 2017. Hata wakati ile ya Sakuda mimi ndio niliongoza kampeni ya Sakuda hapa. Najua hii kaunti vile najua kwetu Gatundu. Na nitarudi hapa hata bila makamu wa rais. Tuzunguke vitongoji zote vile tulizunguka wakati ule. Kama hatungekuja hapa huyu sungu ya wewe ya gazia maito. Si mnakumbuka mimi huyu vile jamaa nilimfanyia? Na Mpaye pia, Mpaye ako wapi? Watu wetu wacha niongee na wao. Ni thengio. Na hizi dia mwali lera mukimwe kura. Mukimwe ciothe nginya arĩa mwaregete. Mukimwe ciothe. Asante sana. Na hata saa hii mtampatia zote zote. Lakini wakati huo nilimtukana, lakini saa hii sitamtukana. So muwapatie kwa kujitolea. Lakini tunataka hii timu yetu from top to bottom, Azimio wasipate kitu hata moja. Mmeniahidi hivyo watu wa Kajiado? Mmeniahidi hivyo? Nitakuja tuongee wakati hamuna take away. Nitakuja tuongee hapo. Na pia niombe msamaha kwa sababu kuna jamaa tulikuja mpaka hapa Kiserian, mpaka Rongai, mpaka Ngong, mpaka saa 6 usiku. Ule anaitwa Lenku. Pia nikawaomba. Unajua kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa nini? Ya kupika. Huyu jamaa hata nikamwambia wewe Lenku, sababu umechaguliwa, hata ukishindwa na yote, sababu mimi mambo ya maji niko na haja nayo. Hata ukishindwa na kazi yote, pea watu wa Kajiado maji. Amewapea? Si nimesikia hapa mkisema hamna maji? Si mnasikia mkisema mnatoa ng'ombe maziwa lita 2 sababu ya ukosefu wa maji? Huyo Lenku sio tu kwenda nyumbani, hata Mungu hatamuona na macho. Sababu unajua kwa Biblia, si mnajua, unajua mama yule tunaitwa mama Msamaria, Yesu alimuomba maji. Yesu angeomba Lenku maji, Lenku angempatia maji. So ile ingine yote, hata kugawanya watu kwa misingi ya kikabila nimemsamehe, lakini kwa sababu ya maji, na tunasema maji ni uhai, Lenku kwanza hautachaguliwa, na pili hautaona Mungu na maji. Jambo lingine, si mnaambiwa ati, mimi nataka kuambia, mnaambiwa kitu inaitwa historical injustices, ati dhuluma ya kihistoria. Na ndio tunakubali kila mtu Kenya hii ako na dhuluma ya kihistoria, si ndio? Hata mimi baba yangu, hata Mungu amlaze pahali pema, ako na dhuluma sababu aliniachia kuota manika peke yake ya shamba. Si hata hiyo ni dhuluma jamani? Lakini jamani, tutakaa hapa tunaganga mambo ya historia ama mambo ambayo tuko nayo hapa? Si tugange hii tuko nayo hapa. Yaani hii mambo ya Shylock, hiyo sio dhuluma. Mnataka tuange hiyo ya Shylock ya leo ama ile ya zamani? Si kwanza tukaange hii ya Shylock ya leo. Tuko na mambo kama ya, tumesikia mama wa shanga, tuko na programu ya ushanga kwa serikali, nimesikia hawajasikia, haijawasaidia. Si hata hiyo ni dhuluma? Si kwanza tuanzie na hiyo ya leo ambayo inatuhusu sisi. Wale wa zamani dhuluma yao wanamalizia huko mbinguni. Sisi tumaliziwe dhuluma yetu hapa hapa. Kwa hivyo yule mtu mwingine yule Raila akikuja akuwapatia story ya dhuluma ya kihistoria, mwambie jameni, kuna issue moja, dhuluma moja tunataka kusuluhisha, ni dhuluma ya njaa ya leo peke yake, sio mambo ya story ya historia ya zamani. Kwa hivyo tuondolee Shylock, tupatie chakula, tusaidie wakulima wetu, wafugaji wetu. Hiyo ingine wale walienda wataenda kuulizana na Mungu huko mbinguni. Si ni sawa sawa? And there is only one issue on the ballot. Asiwadanganye. Anawaambia sijui kuna hii, sijui mambo ya running mate, sijui. That is not what is on the ballot. What is on the ballot is only one issue and it's about the economy. Ni mambo ya uchumi. Akae hapa, Ruto akae hapa, watuambie sera zao za uchumi. Yeah? Asiondoke. Mbona kila huyu mtu kila wakati tunamjaribu kumrudisha kwa mambo ya uchumi, analeta oh, mambo sijui nini, sijui corruption, sijui kitendawili. Na wacha niwaambie jamani, hii serikali Nyinyi wafugaji, nyinyi watu wa Kajiado, hii serikali ya Kenya Kwanza ni yenu. Hakuna mtu anaweza kuelewa mashida yenu ya leo kama William Ruto, sababu hata yeye si umesikia, hata anajua mambo ya ngozi na nini na nini. Anajua kila kitu mambo. So tafadhali Raila Odinga akikuja hapa umwambie Moses Kuria amekupea kazi. You are the new dean in the School of History, University of Nairobi. Sawa sawa. Tupatie Ruto kazi ya president, Raila akuwe dean ya Faculty of History pale university. Yule alikuweko amestaafu, sasa hiyo kazi nimempatia Raila. Mwisho nikimaliza, Bwana Katoo ni rafiki yangu. Na mimi nataka kumwombea kura huyu jamaa. Mtaombea kura? Na unajua unasikia kila kitu tunanong'onezana pale. Kama yeye anaongeza 20 million, sisi Kiambu tuko wengi kidogo. Mimi kwangu William Ruto akitupatia 150 million, mimi Hustlers Fund naongeza 100 million extra kwa kila constituency. Sio ni mzuri? Pia nimuonyesha mbinu zingine tunataka huko ama namna gani? Kama watu wa maziwa wapo, ama wale mama wa maziwa. Wamama wa maziwa kwetu tumesema maziwa kama haitanunuliwa 60 shillings per liter, sitakaa chini nianze kulia. Nitatoa pesa ya kaunti nikuongeze wewe mkulima mpaka ufikishe 60. Nichanue Katoo hiyo maneno. Nimchanue pia hapo. Nimchanue hapo. Tufanye kazi na yeye na Gavana Sakaja na Gavana Kang'ata. Tushikanishe kutoka Ngong mpaka Murang'a ikuwe region moja, na watu wa bodaboda msilipishwe, sawa sawa. Mwisho, wamama wa shanga, tuko na soko mingi pale. Muone Katoo akuje niwapeleke kwetu Gatundu, Ruiru, pale Ruaka, na mtu wote wa shanga kutoka Kajiado, sababu mimi Kiambu ndio kusema hakuna hata kulipishwa hata nini. Mkifika huko na mkifika huko mseme nyinyi ni wageni wa Moses Kuria na William Ruto, na nyinyi ni watu wa Kenya Kwanza. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asante sana.